Wapendwa, karibuni sana katika adhimisho la misa takatifu, ikiwa leo ni Dominika ya pili kipindi cha Kwaresma na ni mwaka A wa Kanisa. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kipindi hiki ambacho tunaendelea kutafiti mioyo yetu na kuona mahusiano yetu na Mungu na jirani jinsi yalivyo, na hivyo kufanya marekebisho au mabadiliko ili kuyarudisha mahusiano yanayoharibiwa na dhambi. Katika Dominika hii ya leo, nawalika tuongozwe na maneno ambayo kimsingi yamedokezwa katika somo la kwanza na hata somo la Injili, kwamba tumsikilize na kumtii Mungu tupate baraka. Tutaona tumeanza kipindi cha Kwaresma, siku zinaenda na leo tuko Dominika ya pili. Ni jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameamua kama anavyotufundisha kwamba hataki mwanadamu afe katika dhambi. Na sisi kwa udhaifu wetu tunashindwa kukaa katika namna ambavyo Mungu anapenda, daima tunakosea. Hivyo tunapokosea sio kwamba anatutupilia mbali, bado anatupa nafasi. Katika kanisa letu nafasi hiyo inatolewa mara kwa mara katika sakramenti ya kitubio, lakini pia kwa vipindi maalum inatolewa katika kipindi hiki cha Kwaresma, siku 40. Tupate nafasi ya kutafiti mahusiano yetu na Mungu na jinsi alivyo pamoja na wanadamu wenzetu. Basi katika tafakari hiyo leo tumefika Dominika ya pili mwaka A, kipindi hiki cha Kwaresma. Masomo yetu na hasa somo la kwanza na la tatu, maana la Injili, yanabeba karibu ujumbe unaofanana, na ndiyo maana nimeomba haya masomo yatusaidia kutafakari katika Dominika hii ya pili kwamba tukimsikiliza na kumtii Mungu tutapata baraka. Tukimsikiliza na kumtii Mungu tutapata baraka. Wapendwa, katika dunia yetu hii wapo watu ambao wapo tayari kusikilizwa na wamejiweka katika mazingira ya kwamba wao wanaweza kutupatia taratibu zilizo sahihi. Na bahati mbaya watu hao wengi wametupoteza na wametufanya tuharibu mahusiano yetu na Mungu na jirani zetu. Leo tupate nafasi ya kutafakari sisi wenyewe, tunamsikiliza nani? Nani anayetupa mwongozo wa maisha yetu? Nani anatupa mwongozo juu ya biashara tunayoifanya? Nani anatupa maelekezo juu ya mambo mbalimbali tunayofanya katika jamii? Tunamsikiliza nani? Kumbe wito wetu leo kwamba tumsikilize Mungu na tutii, tumtii na tupate baraka. Katika maisha yetu wapo ambao tunawasikiliza. Kwa mfano, maisha tu ya kawaida. Na hivyo tumelemaa kweli, tuko tayari daima kuwasikiliza watu wa hivyo. Mtu tu anataka kuanzisha familia, yupo anayesikia, anayempa maelekezo, Na mbaya zaidi, hata tu akitaka kuanzisha familia, kwa maana tu hata ya kujenga nyumba, yapo maelekezo ambayo tunapewa, na kwa kweli mara nyingi ni maelekezo ambayo yanatugombanisha na Mungu au yanavuruga mahusiano yetu na Mungu. Mara moja nilishuhudia mtu anataka kujenga nyumba, yaani anachimba tu ule msingi. Maelekezo hayo yameelekezwa kwamba ili kweli ujenge nyumba na familia yako iwe vizuri, iwe salama, amepewa, anapochimba msingi tu maelekezo ni kwamba aweke dawa, anazungushia mchanga na nini kwenye msingi hivyo. Unaona maelekezo hayo? Msingi unajengwa juu kabisa, wao wanamwaga zege ili waanze kupandisha baadaye zile tofali. Kabla ya ile zege kuna kitu na anapitisha, lengo ni kwamba nyumba yake iwe salama na hawe salama. Ni maelekezo ambayo yanatolewa, kimsingi ni maelekezo ambayo yanatupotosha. Tunayo maelekezo mengi sana yanayohusiana na familia, kwamba ukitaka familia yako jamani, isiingiliwe na mtu, isiingiliwe na watu wabaya. Si mnajua maelekezo ambayo tunapewa jamani? Na wengine si tunayashika kabisa maelekezo haya. Uende pale kwenye kona uweke nini? Tu tunayajua haya mambo. Unaweka nini kwenye kona? Unaweka dawa. Kona ya pili. Wengine hata wanadiriki pengine hata kwenye vitanda na sehemu nyingine. Ni maelekezo ili mtu awe salama. Maelekezo tunapewa hata pengine hata kuanzisha tu kazi, biashara. Yaani baadhi hata ile biashara ile ndogo tu. Unaweza kukuta mtu anaambiwa unaanza biashara ya nyanya. Nyanya zinanunuliwa wapi? Nyingi kabisa ni soko gani lipo? Uongo. Yaani kuanza biashara hiyo ya uongo, maelekezo yametolewa ili aweze kufanikiwa. Ukiamka asubuhi beseni, si unaweza mwingine anaenda kwenda na beseni au nini? Au tenga. Ukiamka tu asubuhi, kanyaga kwenye beseni mara 6 hivi. 3, 4, 5, 6. Alafu ukimaliza rudi nyuma, kinyume nyume kabla mara 4, mara 4, mara 4. Ukitaka kwenda ukipanda daradara kutoka sijui unapanda hapa nani kona ya Bwiru mpaka kule, usimuongeleshe nani? Konda. Yaani wewe utakuwa unafuata tu ishara zake. Akifanya hivi maana anataka pesa. Nauli si unaijua shilingi ngapi kwenda kutoka hapo kwenda Buhongwa shilingi ngapi? Kwa hiyo unakuwa nayo kabisa umeshaiandaa. Usimpe buku utaona kuna kudai change. Tafuta 600 kwa hiyo akitutu tu unampa. Ukifika kule ukipata nyanya ile ya kwanza ya juu, ukitoa ile ya juu, chukua ikanyage ta, alafu uinenee neno. Kama hivyo. Sasa maelekezo kama hayo tunayapata maelekezo kwa watu, na kimsingi ile maelekezo yanatukosesha. Sasa kila mtu hapa yupo anasikiliza maelekezo yake. Sasa haya maelekezo feki yanatuangusha. Mwingine anafikia kipindi anasema hata mtoto, ili mtoto aweze kukua vizuri, anapewa maelekezo. Maelekezo tu. Akishazaliwa, huyu mtoto huyu, hapana huyu. Anafungiwa dude jeusi hivi kiunoni. Linasaidia nini? Kumlinda mtoto. Hebu tusubiri jamani. Najua saa nyingine hatujipi nafasi kusikiliza ukuu, kutafakari ukuu wa Mungu. Mungu ni mkubwa mno. Jamani, tunamsikiliza nani? Nani anatupa mwongozo wa maisha yetu? Sasa leo Dominika leo tunaelewa tumsikilize Mungu na kumtii, tutapata baraka. Sisi tunashindwa hapo tu. Leo hii tunalia hatuna baraka kwa sababu tunawasikiliza watu feki. Tunapewa maelekezo ambayo hayana maana. Tunakosa baraka. Tukimsikiliza Mungu na kumtii tutapata baraka. Tunaye mfano hai, somo la kwanza. Ibrahimu, baba mzee, miaka karibu 70. Changamoto nyingi, hayumbi. Anabaki mwaminifu kumsikiliza Mungu na kumtii ili apate baraka. Leo tumesikia jinsi ambavyo Ibrahimu anaambiwa na Mungu, anamsikiliza. Anaambiwa toka wewe katika nyumba yako, utoke katika nchi yako, uende. Yaani atoke mahali alipozoea, aache na jamaa, aache na vitu vyake na mali, aende mahali anapoelekezwa. Ibrahimu anamsikiliza Mungu, Na anatii, anatoka, anaenda. Mbona hicho kitu? Amemsikiliza Mungu, anamtii Mungu, anapata baraka. Mungu anapoona mambo haya anamwambia Ibrahimu, kweli, hebu anamwambia, anamtoa nje, anamuonyesha, Ibrahimu, hebu ona hapo, unaona nini kule juu? Akasema naona nyota. Je, hizo nyota unaweza kuzihesabu? Akasema siwezi. Anamuonyesha mchanga ulioko pale, huo mchanga unaoona Ibrahimu? Ndio. Unaweza kuhesabu? Akasema siwezi. Uzao wako utakuwa hivyo. Unaona baraka? Nitakupa uzao utakaolingana na nyota zile za angani na mchanga ulioko pwani usioweza kuhesabu. Haya mambo yanatimia. Mungu anampa baraka. Abrahamu ni baba yetu wa imani. Anapewa baraka kwa sababu gani? Amemsikiliza na kumtii nani? Sisi tumechemsha tu hapo. Maelekezo yetu yamekuwa ya jamani ya kuwasikiliza watu wanaotupotosha. Wapo watu hapa leo hata wameliacha kanisa kwa sababu ya ushauri wa mashoga wa kijinga ule. Mama wewe, utafilisika. Kila siku mpango kazi, utafilisika. Ujinga huo. Unamsikiliza na unamtii. Lakini Mungu anatuambiaje kupitia mtumishi wake hapo? Nasemaje? Tumjengee Mungu nyumba kwa utaratibu tulioweka kila wiki. Sasa anayeweza kusikiliza na katii atapata baraka. Unaanzisha familia. Nilikwambia unaanzisha familia eti kwa sababu ulikuwa unaingia kwenye haisi. Mnavutana, mnavutana, mnapigana, mara huyo wewe, mara kadada fulani au kakaka fulani kakanyaga na miaka. Hivyo samahani, mlivyoenda kukaa hapo mwisho wake mkaongea eti uchumba umeanzia hapo mtu aliyekukanyaga. Yaani chanzo cha wewe kwenda ni kukanyagwa. Unategemea nini kwenye ndoa? Unaona hapo? Yaani wewe unategemea nini kwenye ndoa? Kama huyu umeanza naye kwa sababu amekukanyaga, amekuumiza, hapo ndio umeanzia safari ya ndoa hapo. Si maisha yenu mtakuwa mnakanyagana tu. Sasa kwa hiyo kazi ya kuwa mwaminifu na kumsikiliza Mungu sio kitu chepesi, ni kigumu. Ndio maana Paulo anasema uvumilie mabaya pamoja nami. Uvumilie mabaya pamoja na pamoja nami kwa ajili ya Injili. Kubali kudhalilishwa kwa sababu ya kumsikiliza na kumtii Mungu. Na katika hali hiyo ya kudhalilishwa na kufedheheshwa katika Injili, bado kuna baraka. Kipindi cha Kwaresma kinatudai tufanye mabadiliko, tugeuke sura. Wanaotuona wezi leo watuone watu wema. Wanaotuona sisi ni wachongezi kwenye jamii watuone ni watu tunaopatanisha. Tugeuke. Ni kipindi cha kufanya mazoezi makubwa ya kugeuka, kama Yesu tunasikia leo anageuka sura. Sisi tujifunze kipindi hiki cha Kwaresma, tugeuke. Tufanye mabadiliko ya maisha yetu na mienendo ya maisha yetu, tugeuke. Na kugeuka kuna kudai kweli kumsikiliza Mungu, kumtii Mungu, atatupa baraka. Mungu atusaidie tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma. Mwenyezi Mungu atutie nguvu, tuendelee kuwa wavumilivu, kukubali hata pengine mateso kwa sababu ya Injili, kama Paulo anavyomwambia Timotheo katika somo la pili. Na hatimaye hayo yatufanyie mageuzi na mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Na tunapomaliza sasa kipindi hiki cha Kwaresma, basi kiwe tumejijengea tabia nzuri itakayotufanya sasa tuendelee vizuri na maisha katika jamii, watu ambao tunamsikiliza Mungu, watu ambao tunamtii Mungu, na Mungu aendelee kutupa baraka. Tumsifu Yesu Kristo.